Kwa hiyo yule rafiki yangu alijua kula na kipofu. Kama alijua kula na kipofu, sasa hivi yuko vizuri financially, ana drive, ana gari lake zuri, ana nyumba yake nzuri, nyumba tu ya kisasa nzuri tu, ana biashara zake nzuri, na kazi kwa Wahindi ameacha. Yani yuko vizuri, yani yuko vizuri kifupi. Sasa yule rafiki yake yule wa kazini alikokuwa anafanya naye kazi, ambaye yule rafiki yake ambaye alikuwa ana date na yule baba, amemkasirikia, anamwambia kwa nini amzunguke. Mmenielewa? Analalamika, yaani amemkasirikia, kwa nini unizunguke, sijapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo rafiki yangu akaniomba ushauri nifanyaje. Kwa hiyo mimi sijampa ushauri wowote. Nyie kama wana TikTok jamani, familia yangu, maana nyie mshakuwa tena familia yangu, nimshauri nini huyo rafiki yangu? Maana anampenda sana yule rafiki yake yule wa kazini, yani wanapendana sana na yani wale ni marafiki na urafiki wao ni wa kitambo. Na hapo kazini walikuwepo wote, na rafiki yake yule ndo alisababisha mpaka apate kazi hapo. Yani in short wana bond fulani hivi. Mimi niliwakuta kwenye urafiki wao. Kwa hiyo ni marafiki wa kitambo. Kwa hiyo nimshauri nini? Je, aachane na huyo baba au amkaushie tu rafiki yake? Jamani, naombeni mnisaidie, nimshauri vipi rafiki yangu? Mimi siwezi kumshauri kitu, ndio maana nikawafuata familia yangu nyie wana TikTok. Tushauriane hapa, tumshauri vipi? Huyo ndo rafiki yangu. Kwa kama ni rafiki yangu mimi, basi nyie pia ni rafiki yenu. Kwa niambieni tumshauri vipi? Jamani, nasubirieni ushauri wenu. You just right there kwenye comment yako. Andikeni hapo kwenye comments ushauri wenu. Mimi nitamshauri vile mtakavyoamua nyinyi nimwambie nini. Lakini kumbukeni baba ana hela. Huyo baba ana mpunga.